Mtoto wa marehemu Mohamed Ali Kibao aitwaye Ali Kibao ameandika kupitia ukurasa wake katika mtandao wa X na kueleza, baba yetu hakutaka makuu wala umaarufu. Alidediketi maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Hayo kwake yeye ndiyo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini wa misimamo asiyeyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa prinsipo zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa misimamo hiyo hiyo. Haya ndiyo maisha tunayotaka kweli kama Watanzania. Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kututokea. Mtu unaona habari unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufika na wewe. Haya leo yametufika. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake ilivyomwagwa kwa uovu wa kupitukia, ndiyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayopitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa na bado mpaka sasa kuna mengine nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Aliwagusa wengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali na mpaka asiowajua. Halafu kuna watu wakaamua sio wamteke tu, bali wamtese, waharibu mwili wake, kisha wamtupe kama mbwa. Kuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Niachie hapa kwa sasa. Huyo ni mtoto wa marehemu Mohamed Ali Kibao.